Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam. Allahu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu wanahabari kutoka vyombo mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania, wananchi popote pale ambapo wamebahatika leo kushuhudia jambo hili muhimu na adhimu, wajumbe na viongozi wenzangu ambao tumekutanika hapa leo, ni siku ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuafikisha kuwa pamoja katika tukio hili muhimu. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa UMAIF na hasa katika kule kutambua umuhimu wa suala hili la damu. Kwa kweli nawapongeza na kuwashukuru sana, na pia nina imani kwa fursa hii vyombo vyetu vya habari vitatumia muda wao kuhakikisha jamii imepata taarifa hizi. Hilo ndo lengo letu kubwa, kwamba namna gani watu wataweza kuelewa kuna jambo gani mbele yetu. Maanake ni kwamba ndugu zetu wanahabari mtatusaidia kupitia nafasi zenu za kiutendaji. Nami kwa niaba ya taasisi ya JAI kama ilivyoelekezwa, naitwa Saadi Ahmed Salim, ndiye katibu mkuu mtendaji katika ngazi ya taifa. Lakini nimefuatana na mwenzangu Ukti Aishat Abubakar, yeye ni miongoni mwa watendaji wakubwa katika kamati kuu tendaji ya taifa na pia ni amirat katika ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu wanahabari, kwa hakika suala la damu ni pana mno, yani kama tutalizungumza tutatumia muda mwingi sana kulielekeza. Lakini ufupi wa kusema ni kwamba tunapozungumzia damu tunazungumzia maisha ya mwanadamu, na ndio maana mpaka sasa dunia inatambua wazi kwamba hakuna kitu mbadala cha kuweza kuisaidia jamii ama kuisaidia nafsi katika kuokoa maisha, bali mwanadamu hawezi kuokoa maisha yake katika mapungufu ya damu isipokuwa lazima ipatikane damu, tena ni damu ya binadamu. Lakini pia katika umuhimu wa damu, jambo moja la kuliangalia sana, damu ina makundi. Sio tu kila mtu anaweza akamsaidia mtu damu, hapana. Ili uweze kufikia katika hatua ya kusaidiana damu, maana yake ni kwamba lazima kuwepo na mahusiano ya kundi la mmoja kwenda mwingine anayehusika katika hilo. Kwa hiyo kwa kutambua hili, nawashukuru kwa mara nyingine ndugu zangu wa UMAIF pale walipoona umuhimu wa jambo hili, na ndipo walipotushirikisha ili tuweze kuona tunafanyaje. Na alhamdulillah ndugu zetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama Tanzania, tukianza makao makuu kanda mashariki, lakini pia tukiishia kwenye kituo chetu cha Amana Ilala, jambo hili tayari limeshapokelewa, limeingizwa kwenye utaratibu, na Mungu akipenda, kama tulivyosema, siku ya Jumamosi ya mwezi wa 6 ambayo itakuwa sawa na tarehe 18 around kuanzia saa 3:30 saa 4, watu wote watakutana pale kwa ajili ya kuja kuitikia wito wa taifa usemao changia damu okoa maisha. Na sisi tunasema damu ni zawadi au ni tuzo ambayo mwanadamu anaitoa kutoka ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, akikusudia zawadi hii imfikie popote pale mwanadamu mwenye kuhitajia. Ndugu zangu wanahabari, ni jambo muhimu sana katika miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyaangalia, kwani tunaitazama damu katika sehemu kuu mbili. Eneo la kwanza tunatazama makundi ambayo yanatatizwa sana na hili, wakiwemo akina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa kansa ya damu au saratani ya damu, majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali za aina mbalimbali, lakini pia na wahitaji wengine ambao nao pia ni miongoni mwa watu muhimu kabisa katika swala zima la uchangiaji wa damu. Lakini eneo la pili ambalo pia la kuliangalia sana katika eneo hili la damu, tumetizama matukio muhimu ambayo yanakutana nayo mwanadamu. Kwa mfano, tunapogusa mgonjwa wa kansa ya damu, maana yake ni kwamba anahitajia apate damu uniti 4 mpaka 6 kwa siku. Wapi tunapata damu hiyo? Hakuna. Hili ni jambo la kuliangalia sana. Lakini ndugu yangu kiongozi mwenzangu amegusa nukta moja muhimu sana. Tuna akina mama ambao ni wake zetu, madada zetu, mabinti zetu, nao ni miongoni mwa wahanga ambao wanapoteza maisha kila kukicha, hususan kama taarifa ilivyokuja, kila baada ya dakika 20 mwanamama anapoteza maisha kwa sababu ya mahitaji ya damu. Kwa hiyo nirudie tena, ndugu zangu wanahabari, ni jambo muhimu sana kulielekeza kwa jamii.
Na ili jamii itambue kwamba ni kweli upo umuhimu wa watu kuwa tayari kuchangia damu, kwani damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Muumba wetu, na sisi ndio wahitaji wa damu. Kwa hiyo yahitajika kila mmoja wetu aingie katika wito huu wa kuchangia damu. Lakini pia nimalizie kwa kusema Mwenyezi Mungu akituweka hai na salama, maadhimisho haya makubwa kabisa yanatarajia kufikia kilele chake siku ya tarehe 30 mwezi wa 7, tarehe 31 mwezi wa 7 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kule eneo la Posta. Nina imani wale wote wanaosikia taarifa hii na wale wote ambao wameelewa tukio hili na umuhimu wake, basi nawaomba sana mahudhurio. Kwanza wahudhurie katika tukio la uchangiaji wa damu, lakini pili wahudhurie katika tukio la maadhimisho makubwa kabisa, tena ni maadhimisho ya 10 ambayo yanatimizwa na ndugu zetu wa UMAIF. Baada ya kuyasema hayo, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niwashukuru nyinyi wanahabari, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu ambao tumeweza kuwa pamoja katika muda huu. Naomba sana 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 Mwenyezi Mungu ajalie mambo yote yaende kwa mafanikio makubwa kabisa, na ima ikiwezekana damu tusikose kwa uchache, tupate unit 150 iweze kusaidia katika maeneo mbalimbali, kwani mahitaji ya damu yamekuwa ni makubwa mno. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.